Je, umeshafanya maandalizi ya kutekeleza ibada ya hija mwaka huu? Zamzam Center inawatangazia Waislamu wote kuwa imeshaanza kupokea maombi ya waumini wanaokusudia kufanya ibada ya hija mwaka huu, yaani mwaka 1443 Hijiria, sawa na mwaka 2022 Miladia. Gharama za hija mwaka huu ni dola za Kimarekani 6,500 ambazo zinajumuisha huduma zote wanazostahiki mahujaji wanapokuwa safarini Maka na Madina. Msafara utaongozwa na mkuu wa msafara Sheikh Abbas Bantulaki pamoja na Sheikh Othman Maalim na Sheikh Yusuf Kadagu. Tarehe ya safari ni tarehe 28 mwezi wa 6 2022 na kurudi ni tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka 2022. Kwa maelezo zaidi, fika katika ofisi za Zamzam Center zilizopo mtaa wa Clays Sites, Kipata, Kariakoo. Nyote mnakaribishwa, bado hujachelewa.
Nadhani kutokana na mashehe zetu hawa wawili waliowakilisha wengine ambao hawakuzungumza au hawatozungumza, naona mpaka hapo panatosha. Lakini na mimi nagusia moja. Nchi yetu tunatia aibu katika hija, hili lazima tulikubali. Nchi yetu Tanzania tunatia aibu katika hija. Wenzetu wa Mauritius, idadi yao ya Waislamu katika nchi yao nadhani iko kwenye milioni 2 mpaka 3, haizidi zaidi ya hapo. Hija wanakuja watu 3,000 mpaka 4,000 wanafika. Nchi ya Mauritius ina idadi ya Waislamu milioni 2 mpaka milioni 3. Wanakuja hija watu 3,000 mpaka 4,000. Watanzania ambayo idadi ya Waislamu wamepindukia kwenye milioni 15. Watanzania idadi ya Waislamu ambao wamepindukia milioni 15. Ni aibu sana nchi kama hii yenye Waislamu zaidi ya milioni 15. Mwaka huu idadi yetu tuliokuja hija ni 2145. 2145. Idadi ambayo kusema kweli hairidhishi. Sisi tulikuwa kwa uchache tuje watu 30,000. Watanzania kwa uchache ilibidi tuje hija watu 30,000. Mwaka jana tulifika 3,000. Tulifika 2,600 mwaka jana. Visa tukaomba tupatiwe visa 3,000. Kwa kuona mwaka jana 2,600 hasa ikapatikana ile 400 nyingine tukaunganisha tukawa 3,000. Badala yake imekuwa kama tumejiroga, tumerudi chini. Sasa jamani wa Tanzania, Waislamu, hebu tujiulize hii idadi ambayo inayopungua kila mwaka kukicha, kutokana na fedha au watu hawana muamko wa hija? Watu hawana muamko wa hija. Kwa hivyo mashekhe, jukumu lenu na Waislamu wote, jukumu letu kuwahimiza watu kuja hija, ibada ambayo inayoonekana kwamba Watanzania wameiacha nyuma, wameidharau. Tuwahimize matajiri kuwalipia watu ambao hawana uwezo. Sadaka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokea kila sadaka ambayo inafanywa kwa kheri. Hata ukimleta mtu hija ni sadaka na Mwenyezi Mungu atakulipa. Kwa hivyo ndugu zangu, kwa kweli tujitahidi katika kuhimizana kuja hija.
Nchi za wenzetu kule Indonesia, Malaysia wanakuja watu 60,000, 80,000. Wengi sio kwamba wanakuja kwa uwezo wao, wengine wanaletwa. Kuna matajiri wanashindana katika kheri. Fulani anapeleka watu wangapi mwaka huu? Watu 100, mimi nitapeleka watu 200. Tofauti ya matajiri zetu sisi wanashindana katika mipira na hakuna wanachokipata katika hiyo mipira wanaoshindana. Lakini kushindana katika mambo ya kheri, matajiri wa nchi yetu wako nyuma, hawataki kabisa mambo ya kheri. Sasa hivi wamejikita katika mashindano ya mipira, mashindano ya kugombea urembo sijui. Tafadhalini Waislamu, tujitahidi tufikie angalau watu 10,000 Watanzania. Idadi hiyo tunaweza. Haiwezekani kwamba hakuna Watanzania wenye uwezo wa kutoa shilingi milioni 6, milioni 7 wanaofika 10,000 katika nchi wakaja hija. Haiwezekani. Watu hao wapo. Basi tuhusiane kwa hayo na tujitahidi kuambizana na kupiga debe ili mradi tufike walau 5,000, halafu idadi iwe inapanda kila mwaka badala ile idadi ya wanaokuja hija kupungua kila mwaka. Kwa kweli Watanzania 2145 kuja hija ndio nchi ambayo ina idadi ya Waislamu milioni 10 au 15, ni aibu. Wanatushinda hata South Africa 5% ya Waislamu. South Africa 5% ya Waislamu na wamekuja watu 8,000. Nchi ambayo ina watu 5% ya Waislamu katika nchi nzima wamekuja watu 8,000. Jamani, Mwenyezi Mungu atakuja kutuuliza siku ya Kiyama. Na ukiulizwa na Mwenyezi Mungu basi ujue kwamba huna la kujibu. Ile kitu cha kuulizwa tu basi ujue hapo ni adhabu kwamba huna cha kujibu. Bora usiulizwe. Lakini ukiulizwa basi ujue hiyo ni adhabu kwa sababu utakuwa huna la kujibu. Inshallah Mwenyezi Mungu atutakabalie haya yaliyotuleta hapa na atusamehe sisi tuliohudhuria hapa na wazee wetu waliokuwa hai na waliotangulia akhera. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tumalize salama na turudi majumbani mwetu salama na majumba yetu huko ayaweke salama inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الحمد. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar.
ليست مسؤوليتنا، نحن هنا فتية. شوف العساكر الشرطة. نعم. نعم. ليست مسؤوليتنا، نحن هنا فتية. شوف العساكر الشرطة. نعم. نعم.
أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله الله أكبر.
Nani huyo? Nani huyo? Mzee Prosti. Asante na kukubali mimi. 99%. Zoom zoom.
Kama
Kweli.
Hasani.
Excuse me. What is an African?
Angalia hiyo.
Assalamu alaikum warahmatullah. Eid Mubarak. Mungu atukubalie sote ibada zetu.
Assalamu alaikum, Idi Mubarak, Idi Mubarak. Assalamu alaikum.
Wala usizungumze Kiswahili.
Wewe uko umeshika bendera sasa sioni. Bendera kaniomba.
Je, umeshafanya maandalizi ya kutekeleza ibada ya hija mwaka huu? Zamzam Center inawatangazia Waislamu wote kuwa imeshaanza kupokea maombi ya waumini wanaokusudia kufanya ibada ya hija mwaka huu, yaani mwaka 1443 Hijiria, sawa na mwaka 2022 Miladia. Gharama za hija mwaka huu ni dola za Kimarekani 6,500 ambazo zinajumuisha huduma zote wanazostahiki mahujaji wanapokuwa safarini Maka na Madina. Msafara utaongozwa na mkuu wa msafara Sheikh Abbas Bantulaki pamoja na Sheikh Othman Maalim na Sheikh Yusuf Kadago. Tarehe ya safari ni tarehe 28 mwezi wa 6 2022 na kurudi ni tarehe 17.